Naam, bwana bibie Anjella, tunaelewa kabisa kwamba Anjella sasa hivi bwana nyota inang'aa. Tunaweza kusema hivyo tu kutokana na kwamba tunaona matukio the way ambavyo kadri ya siku zinavyozidi kwenda, matukio yanavyozidi kwenda kumhusu yeye. Tokea kipindi fulani hivi tunajua kabisa kwamba alivyotoka Konde Gang alikuwa na struggle kidogo, alipitia wakati mgumu sana na mpaka tukamwona akiwa ana perform katika zile show za chaka tu chaka zile. Alikuwa anafanya show zile za baa za mikoani huko ndani ndani vijijini, na watu wengi sana walimbeza kutokana na hivyo vitu ambavyo tulikuwa tunaviona kumhusu yeye. Lakini sasa hivi tunaweza kusema kwamba Anjella amerudi kwenye form na hisi kabisa kwamba sasa hivi ataanza kufanya poa sana kutokana na kwamba pesa zitaanza ku roll in, yani pesa zitaanza kuingia, ataanza kukusanya fedha. Lakini ukiachana na issue ya fedha bwana, jambo lingine ambalo ninaloliona kumhusu Anjella ni kwamba ni wazi kabisa kwamba sasa hivi bwana bibie ana balaa zito ambalo linakuja. Umeona, kwa sababu amepata show katika festival zote mbili kubwa hapa Tanzania. Tunazungumzia Nandy Festival, lakini pia at the same time Wasafi Festival. Hii ni mara tu baada ya bibie Anjella kupata gari kutoka kwa Zuchu. Zuchu amemzawadia gari Anjella, gari Subaru mpya kabisa Impreza. Ni jambo la heri na Anjella mwenyewe alishukuru sana kwamba imembadilishia maisha, imemtengenezea status na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba baada ya wiki kadhaa tu tukamwona Anjella akiwa ametajwa kama moja kati ya wasanii ambao wataenda kuperform mnamo tarehe 7 hapo Kigoma katika tamasha la Nandy Festival. Umeona eh? Kwa hiyo mpaka hapo tukawa tumeshaelewa kwamba okay, Anjella bwana anaenda kuperform Nandy Festival. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri, lakini hatujakaa sawa tukaona tena pia ameitwa kwenda kuperform tena upande wa pili huku WCB Wasafi, na hicho ni kitu ambacho tunaelewa kabisa kwamba Wasafi wamejitahidi sana kumweka karibu Anjella na brand yao, kwa sababu kuna possibility kwamba Anjella kasainiwa katika lebo hiyo kwa sababu yuko very talented, japokuwa Baba Levo amekana hilo, amesema kwamba yeye amemshauri Diamond asimsaini Anjella kwa sababu atakuja kuleta tatizo na Zuchu, kwa sababu hawa wote ni wadada ambao wana kipaji na baadaye inaweza ikaleta shida kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo Baba Levo amesema kwamba yeye amemshauri DIAMOND asimsaini Anjella ila tu amsaidie. Umeona bwana. Kwa hiyo baada ya Anjella kutoka Konde Gang, sasa hivi tunaona kwamba ameanza kupata support kutoka kwa watu tofauti tofauti, wasanii tofauti tofauti wakubwa. Tumemwona Nandy, tumemwona Diamond. Yote hii inaonyesha kwamba wote hawa wanampa support Anjella na ni jambo zuri. Kwa hiyo Anjella sasa hivi career yake ya muziki iko very stable, yani iko very stable. Umeona bwana. So ye mwenyewe pia ameeleza kwamba kumbe bwana ametoboa siri kwamba katika vitu ambavyo alikuwa anatamani sana vitokee katika maisha yake tokea bado hajapata umaarufu, tokea bado hata hajaingia Konde Gang. Anjella ameeleza kwamba moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anavitamani sana ni yeye alikuwa anatamani apande katika jukwaa la Wasafi Festival. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kama vile ndoto zake zimeanza kutimia baada ya kuwa miongoni mwa wasanii ambao wametangazwa kwamba wataperform katika jukwaa la Wasafi Festival, na kitu ambacho kimetokea siku ile pale alivyoperform mbele ya Diamond Platnumz ni jambo ambalo yeye limemfanya ajisikie vizuri sana, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo hakuwa anategemea kwamba vinaweza vikatokea anytime soon. Kwa hiyo amejisikia vizuri kuperform mbele ya Diamond, amejisikia vizuri kuperform mbele ya wasanii wenzie na viongozi mbalimbali ambao walikuwepo katika uzinduzi wa tamasha la Wasafi Festival kwa siku ya majuzi. Umeona bwana. Kwa hiyo Anjella bwana amezungumza hivyo, ameweka hilo swala wazi. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau ndo wamegundua sasa hivi kwamba oh, kumbe Anjella japokuwa alikuwa Konde Gang lakini still alikuwa bado anatamani sana kwenda kuperform katika jukwaa la Diamond Platnumz la Wasafi Festival. Yeah, so pia vile vile ni kwamba Anjella bwana ameeleza kwamba katika show ambazo atakuwa ana perform huko Wasafi Festival, aliulizwa swali kwamba je, huko Wasafi Festival utaimba nyimbo ambazo pia ulikuwa ambazo ulizitoa kipindi huko Konde Gang au utaimba nyimbo ambazo umezitoa baada ya kutoka Konde Gang? Kwa mujibu wa Anjella, hiyo amekwepa na kudai kwamba hayo yote yatakuja kufahamika hapo hapo kwenye show. Yani jukwaani hapo akiwa ana perform Wasafi Festival ndo watu watajua kwamba je, ataimba nyimbo ambazo alizitoa Konde Gang au ataimba nyimbo ambazo amezitoa baada ya kutoka Konde Gang. Kwa hiyo mambo ni mazito kweli kweli, lakini kwa sasa hivi tunaona Anjella yuko very happy na mambo yake yanaenda safi kabisa kwenye upande wa mziki. Na pia kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana, wakati wa Mungu kwa Anjella ndo wakati sahihi zaidi, amefika amefurahi baada ya kuwa familia ya WCB, imempenda sana.
Ambacho kinatokea.
Nakuwa nikikaa nikiwaza nasema hivi ni kweli ni mimi sasa hivi.
Umeona bwana, Anjella anashindwa hata kuamini kwamba ni yeye kweli sasa hivi amefikia hapa baada ya kutoka Konde Gang. Watu wengi sana walihisi kwamba atapoteza dira, lakini still inaonekana kama vile Diamond amemshika mkono na WCB kwa ujumla. Kwa hiyo mambo yanaenda. Wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano, kuna comment hapa imejitokeza, kuna mtu hapa anaitwa Neema Nabil amesema kwamba huyu dada, oh, okay, huyu dada hajitambui. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba pambana dia, Mungu ndo anayejua kesho yako, inshallah kwa kudra za Mwenyezi Mungu utafika mbali. Kwa mtu hapa anaitwa Happy amekuja kucomment hivyo. Kuna bidada mwingine hapa amesema kwamba bwana, Mungu ni muweza wa kila kitu, kiukweli ninafurahi kukuona hapo ulipo. Kwa mtu anasema kwamba bwana anajiamini mashallah, huyu anaitwa Mamu amekuja kucomment hivyo. Mwarabu Shoes amesema kwamba bwana, safi sana Wasafi, msaidieni huyu Anjella, huyu binti ana kipaji atafika mbali. Kwa mtu anasema kwamba huyu dada anapambana, sio kama Zauma, tunamshauri Zuma. Okay, sijui anamaanisha nini. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ukaze dada, tumia muda wako vizuri, huu ni muda wako utumie vizuri. Huyu anaitwa Lily Wizi K amekuja kucomment hivyo. Kwa hiyo kuna watu wanamwambia kwamba huu ni muda wake Anjella na utumie vizuri bwana, au vipi bwana? So kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba Anjella ni msichana mwenye kipaji, Diamond ameliona hilo, kuna jambo zuri naona linakuja mbele yake. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kalikuja huku ndani, kalikuja huku ndani ndani kabisa, kamefubaa na, naona sasa hivi sio haba. Kuna mdau hapa anasema hivyo kwamba Anjella alishawahi kwenda kuperform huko kwao ndani ndani, alikuwa amefubaa, lakini sasa hivi si haba. Kuna page hapa imekuja imeripoti, ameandika kwamba bwana, mara yangu ya kwanza kabisa kuimba jukwaa moja na Diamond, najiona mwenye bahati. Hayo ni maneno ya Anjella akiyazungumza. Anjella amekiri kuwa ni mara yake ya kwanza kupanda katika Wasafi Festival na kuimba mbele ya Diamond Platnumz, na kwake yeye kuimba mbele ya Diamond ni kitu ambacho kilikuwa ni kama ndoto yake. Umeona bwana. So it is what it is. Inaonyesha kwamba binti huyu anataka kusainiwa WCB. Hiyo ni fact, inaonekana wazi kabisa kwamba Anjella bwana anatamani leo kesho asainiwe WCB. Naona hiyo pia ni ndoto yake. So it is what it is bwana. Ukiwa kama mdau unaona kwamba ni idea nzuri Anjella kusainiwa WCB, maana juzi hapa tunakumbuka kwamba Baba Levo alipinga hilo akasema kwamba sio kitu cha busara Diamond kumsaini Anjella WCB, itakuja kuleta shida kidogo kwa sababu hawezi kuwaweka zizi moja Anjella na Zuchu. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Je, Anjella akisainiwa WCB atafanya poa zaidi au naungana na Baba Levo kitu ambacho alichokizungumza kwamba sio jambo la busara kusainiwa binti pale WCB kwa sababu Zuchu kidogo kutakuwa na ushindani. Yani lazima piga ua garagaza, hawa ni wanawake, lazima kutakuwa na ushindani hapo baadaye wapo kama wote wakisainiwa katika lebo moja. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.